Mimi nipo kote. Mimi nipo kote. Naimba ili nifanikishe malengo, nikutane na kina Akon, kina Lil Wayne, wasanii wakubwa wakubwa maana na mimi nikutane nao nitimize malengo yangu.
Hello mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekuja mbele zako. Aliyeshikilia mic si mwingine bali ni Beatrice. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Seldo HD. Na siku ya leo bana, nimekuletea msanii wako, najua sio mgeni sana kwenye kamera zetu za Sadi TV. Ni kijana ambaye mmemzoea sana, anaitwa Palama Didi Staga, na ni msanii wetu, tuseme msanii chipukizi ambaye sasa hivi ana ngoma yake huko kwenye channel ya YouTube. Bwana, mimi siwezi kukuambia mambo yote, ila tutamuuliza mwenyewe na mengine ambayo kuhusu ndugu yetu Palama. Utacomment tu hapo kwenye channel yetu ya Sadi TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Sadi TV, pia na kushare. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Haya, kwa wale ambao labda hawakufahamu, jitambulishe basi kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Palama Didi Staga. Kwa jina ambalo nimepewa mtaani ni Dogo Konde.
Ya, Dogo Konde, tunajua sasa ni muda mrefu toka ngoma yako imepanda huko kwenye chaneli yako YouTube, na hujatuambia kwamba ngoma imefanya vizuri au haijafanya vizuri.
Kila kitu ni taratibu. Kila kitu ni taratibu. Inaenda lakini inaenda polepole. Ya, inafanya vizuri kweli, ila kila kitu ni taratibu, haraka ina baraka. Ya, ndio hivyo.
Ya, umesema kila kitu ni taratibu, ina maana ngoma yako mpaka sasa hivi imefika kwenye K ngapi?
Bado ipo kwenye viewers nyingi, comment bado ni ndogo sana. Sio nyingi kivile, ni ndogo sana. Ya, ni ndogo, tuseme tu bado ni ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu support ya watu waendelee kunisupport tu, waendelee kunifikisha mbali.
Ya, umetoa ile ngoma yako moja, hujawa na idea ya kutoa ngoma nyingine?
Ngoma nyingine nayo ishakuwa suni, ishakuwepo na nasubiri kwanza hii niangalie upepo wake, niangalie jinsi gani ya kutoa hii nyingine, kwa sababu tunaenda kitu kwa upepo kwanza, tunaangalia upepo wa hiki kingine ambacho kitachoelekea hapa, kama kitaelekea vizuri, kama kitaelekea vibaya, tumwachie yote Mungu tu, ila ngoma ipo suni, nipo tayari kuiachia.
Ya, labda nikuulize kitu, we ni msanii ambaye labda ndoto zako ni kuwa msanii au kuna baadhi ya nyimbo unaimba tu ili mradi na wewe uonekane kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nipo kote. Mimi nipo kote, naimba ili nifanikishe malengo, nikutane na kina Akon, kina Lil Wayne, wasanii wakubwa wakubwa maana na mimi nikutane nao nitimize malengo yangu.
Ya. Na mpaka sasa hivi unafikiria labda utatoboa namna gani?
Kutoboa, maana kutoboa ni kama tuseme ni kama kutoboa ni support. Hawezi kutoboa bila support. Kitu chochote hakiwezi kwenda bila support. Kutoboa kwangu ni support ambao wanaonisupport, wale ambao wananiangalia, wananifuatilia, ndio kutoboa kwangu mimi. Ndiyo.
Ya, labda unafikiria kufanya mbinu gani ili utoboe?
Mbinu ni nyingi za kutoboa. Ya, mbinu ni nyingi za kutoboa, ila kila mbinu ina changamoto yake. Unaweza kwenda kwa hii mbinu ikakuletea changamoto, ukaenda kwa hii changamoto. Kila mbinu ina changamoto, ila na mbinu ambayo unaiandaa inaweza kunifanya mimi nikafika mbali, ila siwezi kuweka mbinu. Hata nikiweka mbinu na mashabiki hawanifuatilii, watu hawanifuatilii, ni sawa na bure tu. Wao ndo wa kunifanya mimi hizo mbinu nakuwa nazo kwa haraka. Kwa hiyo siwezi kutoboa kwa sasa bila wao. Kwa mimi nilikuwa naomba msaada wao tu, ndo cha lazima, ndo mbinu yangu hiyo. Ndio.
Kwa hiyo unachokisema ni kwamba unahitaji sapoti ya watu. Je, watu wakikusapoti huwezi kuwa kama wasanii wengine wanavyofanya, wakipata sapoti wanaanza kulewa, yani wanalewa sifa?
Cha kwanza mimi kitu kama pombe, mi bado msanii chipukizi. Kwa hiyo mimi na pombe mimi na pombe hapana kabisa. Kwa sababu mi bado chipukizi na nikipata sifa siwezi kulewa, maana najua ninacholenga ni nini. Kama nilichokuambia mimi nahitaji nionane na kina Lil Wayne na kina Akon. Sasa nikilewa na sifa siwezi kufikia malengo, maana Ni kama mtu akifanya miaka mingi ashike hata noti hata moja, hata senti, aje ashike, huwaga analewa na hela kwa sababu amefanya nini? Ameishika. Lakini mimi siwezi kulewa na hiyo hela, maana nitapambana nipate hela zaidi ili niletee mafanikio mbeleni.
Yeah. Labda ikitokea mtu amekusupport au tuseme tukuulize kitu, wewe una management au vipi?
Ya, kuna bosi wawili wamesikia nyimbo ya unafiki. Ya, wamesikia nyimbo ya unafiki, wakanifuata, wakaniambia eti dogo, tumeona kazi yako ni nzuri, tunataka tukusapoti. Mimi nikasema sio mbaya kunisapoti, ila mimi sitaki kukimbiliwa, maana mabosi wengi kwa sasa wanakimbia watu. Wakipata umaarufu ama wakipata wanachotaka kwa msanii wanamkimbia. Sasa kile kitu unakuta kinafelisha msanii. Ya.
Yeah. Hao mabosi ambao wamekufuata wamekuambia kipi zaidi na umeshaelewana kwamba uandae ngoma ili uingie studio au vipi?
Ya, mimi sina kipingamizi cha kusema eti na uwezo wa kukataa, hapana. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Labda venye amekuja nitafanya naye kazi, ila kwa masharti, maana kila kitu ni mkataba. Akija ananiambia eti tupige nyimbo, nitamwambia poa, tunapiga nyimbo. Kweli nitamfanyia kazi nzuri ya kuonekana kwa watu, ila sitaki kukimbiliwa. Ndio hicho tu, ila nitamfanyia kazi na nyimbo ipo, naweza kuingia studio nikaitoa. Ya, nyimbo ipo.
Mtunzi wa nyimbo zako ni wewe mwenyewe au
Mtunzi wa nyimbo zangu ni mimi mwenyewe. Ni mimi mwenyewe ndo natunga nyimbo zangu. Natunga kile kitu ambacho kipo, kinachotokea na kinatokea na kitatokea. Maana kila kitu ni kuangalia kwanza, baada ya utunzi, sio kutunga tunga tu hivi. Hapana.
isije ikatokea kwamba kuna mtu anayekutungia nyimbo alafu wewe unakuja unaimba huku ndo unaanza kuwaambia watu wewe unajua kuimba, au mtu mwingine anaenda kukuingizia sauti studio unakuja kuimba na waaminisha watu kwamba unajua kuimba.
Hamna, mi waga situngiwi na mtu yoyote ule. Mi waga najitungia mwenyewe, kila nyimbo yangu waga najitungia mimi mwenyewe, na nikiwa kwa kutunga, maana sitakagi usumbufu kwa kutunga. Natakaga nikiwa mimi mwenyewe natungaga vizuri, nakuaga naweka vizuri kila kitu vizuri, na waga situngiwi kweli.
Huo wimbo ambao umeweka YouTube kwenye channel YouTube yako unaitwaje?
Unaitwa unafiki.
Kwa nini uliimba unafiki?
Ni vitu ambavyo vilivyonikuta kwenye maisha, na ndio maana nimeimba. Wale wa unafiki, kukufanyia hivi, kukufanyia hivi, unakuta wewe unafanya kazi yako, wengine wanapinga kazi yako, mambo mengi. Unakuta ukifanya hichi, wanakudharau, wanakutukana, kusimanga ndugu, jamaa, marafiki, hivyo na hivyo, ambao nilikuwa nao, wananifuata nikiwa nacho, kama sina wananikimbia. Unakuta shida nyingi tu kwenye maisha, shida nyingi, na ndio maana vile ni vitu ambavyo vilinikuta, na ndio maana nimeimba.
Ina maana umeimba kabisa kwenye real life yako.
Ya, nimeimba kwenye life yangu kabisa, nimeimba kweli.
Yeah. Labda huo wimbo ambao labda umeutunga tena unahusiana na nini zaidi?
Huo unaitwa Dunia Shule. Inaitwa Dunia Shule. Kila tunachopitia hapa duniani ni shule. Maana unaweza kuta unaishi na mzazi wako, mzazi wako anafariki, ukaenda kuishi sehemu ambayo sio kwenu. Ukawa unafanyia mambo ya ajabu, kupelekeshwa, kuosheshwa vyombo. Pale ni kama unajifunza. Ni kama vile mwalimu akiwa anakufunza darasani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa kupitia yale mateso ni kama unafunzwa. Yeah.
Yeah, unasema kwamba nyimbo zako unaziimba kutokana na maisha unayoyaishi. Je, we mzazi wako alishakufa mpaka ukasema hivyo au vipi?
Mimi nagusia maisha yangu na wengine. Maana duniani mimi siishi mwenyewe. Siishi mwenyewe, nagusia kwa uso watu wengine hapo mbeleni na watu wa sasa na watu wa baadaye pia. Nagusia maisha yao kwa sababu watu ambao wanahangaika kwa maisha ni wengi, ambao wanapitia visanga vingi ni wengi. Watu ambao wanarani wachache, ila ambao wanapitia visanga ni wengi. Utaweza kuta mimi na mtu hapa tunacheka naye, tunafurahi naye, lakini kumbe ana mambo mengi ambayo sana yanayomkuta, yanayomkumba. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni support ya watu wa subscribe channel yako, wa like, au ni support gani? Hujafunguka, ni support ya management au vipi?
Mimi nachoomba tu watu wanisapoti kwa like, kwa kushare, kwa kucomment na pia kusambaza, wanisaidie kwa hilo. Na like, maki wanisaidie vitu vingi tu, kusubscribers, kwa kucomment, maki wanisaidie kweli. Maana mimi siwezi bila wao.
Yaani management tayari unayo.
Management tayari mimi nayo. Yeah, management nayo.
Labda tungependa kujua meneja wako ni nani?
Ya management wangu bado hajaniambia kijina bado. Kwa sababu hatujasaini mikataba, hatujamaliza kila kitu. Bado tu tunaongea tu kama kawaida, lakini unajua management kama hao waga wanakuja hivyo wanakimbia, ila mimi tuseme tu mimi najitegemea account. Nategemea kwa upande wa account yangu. Maana hivyo wanakujaga kule tutafanyia serious nzuri, kazi nzuri unafanyia, kazi nzuri kabisa unafanyia, lakini wakakukimbia.
Kwa hiyo hapo unachosema ni kwamba watu waendelee kusubscribe na kulike channel yako. Bwana, kabla sijafunga kipindi amesema kwamba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yake ya Palama DD Staga ambayo sasa hivi ina wimbo mmoja tu. Wimbo wake unasema kwamba unafiki, watu duniani tunaishi kwa unafiki. Kwa hiyo tembelea chaneli yake ya YouTube utaukuta huo wimbo, wimbo mzuri sana, wimbo unavutia. Na pia nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa Seldo HD, aliyeshikilia mic si mwingine ni Beatrice, wengi wanapenda kumuita Superwoman. Bye.